Kwamba ifahamike, nafasi kwenye jimbo ni moja, watu waliogombea ni 22, na niwaambie tu kwamba CCM tuna wagombea wazuri sana. Kwa kuwapitia leo tu wote 22 kama wanafaa wote, wote wanafaa. Na sisi sasa tunachoenda kuangalia ni sifa za ziada. Naitwa Nicholas Sawa, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru. Waandishi wa habari, hongereni sana, mimi nawapongeza sana. Taarifa ya wilaya yetu imetembea sana mitandaoni, kazi yenu ni njema sana. Kama mnavyofahamu, kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 2 mwezi wa 7 tulikuwa kwenye zoezi la kutoa fomu kwa ajili ya watiania wa ubunge na udiwani. Wilaya ya Arumeru watu wapatao 22 wamechukua fomu ya ubunge jimbo la Arumeru Magharibi, wakiwa na wanawake watatu na wanaume 19. Na kwa viti maalum kwa maana ya tarafa ya Enaboishu wamechukua wanawake 19, tarafa ya Muklat wako 13 na tarafa ya Mushono wako 7. Na leo tulikuwa na kikao hapa, kikao cha dharura kuwaita watiania wote hapa kwenye ofisi za chama. Na leo sio kikao rasmi ya kamati ya siasa, tuliwaita tu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, tuwafahamu wale ambao wamegombea, ili tukiingia kwenye kamati ya siasa angalau tumemwona mtu kwa sura, huyu ni nani aliyegombea, nidhamu yake, muonekano wake na sifa zake ambazo ameziandika kwenye CV zake. Lakini la pili, tumewaelekeza maadili ya Chama cha Mapinduzi kwamba muda wa kampeni bado, wasije wakaanza kufanya kampeni sasa hivi. Kuchukua fomu jambo moja tu, muda wa kampeni bado. Lakini pia muda ukifika wa kampeni tumewapa notice kwamba hakuna kuchafuana. Tumewapa hiyo alert mapema kwamba wasichafuane. Na baada ya hapo kuanzia tarehe 6 sasa ndio tunaendelea kwenye vikao halisi sasa ya kamati ya siasa kwenda kusoma zile fomu zao na CV zao ili tuweze kwenda pamoja. Lengo la kuwaita leo ni katika chama chetu hatutaki kugawanya chama, na pia wengine hawaelewi kanuni za maadili ili watu wasikosee. Na tumefanya hivyo kuwahakikishia wananchi kwamba tutawaletea wagombea sahihi sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi kamati ya siasa wilaya ya Arumeru tumeamua kwamba tutaleta wagombea ambao watawaletea wananchi maendeleo, wagombea ambao watasikiliza kero za wananchi, wagombea ambao watasema kwa niaba ya wananchi ambao hawawezi kusema. Kwa hiyo wananchi mjiandae, sisi kuwaleteni wagombea makini na wazuri sana. Kwamba ifahamike, nafasi kwenye jimbo ni moja, watu waliogombea ni 22. Na niwaambie tu kwamba CCM tuna wagombea wazuri sana. Kwa kuwapitia leo tu wote 22 kama wanafaa wote, wote wanafaa. Na sisi sasa tunachoenda kuangalia ni sifa za ziada. Sifa za ziada kwa maana kwamba anakubalika vipi kwa wananchi. Maana kuwa na sifa binafsi zile za kiserikali na chama wanazo wote. Sasa kwa wananchi anakubalika vipi? Atawatumikia wananchi kwa namna gani? Kwa hiyo tuhakikishie tu kwamba kwa jinsi tulivyoanza, hata kwa kuwaita tu leo kuwasikiliza, siamini kama kuna wilaya zingine wamefanya, sijui kama wamefanya ni vizuri. Sisi tumewasikiliza na kuwapongeza kwanza kugombea. Huo ni upendo tumewapa kwanza, lakini kumwangalia mtu sura na anavyoongea unagundua anachoongea inatoka ndani, tofauti na kusoma kwenye fomu tu. Kwa hiyo kitendo cha kuwaita na kuwasikiliza one on one ile imetuonyesha ni jinsi gani tunaenda kutenda haki kwa watiania wote, na tutawaletea watatu kwanza. Kati ya hao watatu watapigiwa kura. Wakishamaliza kupigiwa kura, tutarudi tena kwenye vikao vya ndani kuangalia tena huyu wa kwanza, wa pili hadi wa tatu, hizi kura alizipata katika njia sahihi au amezifoji, taratibu zimefuatwa. Baadaye mwishoni tutawaletea jina moja tu kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, na huyo atakuwa ni mgombea wa CCM.